Hiyo huwa gani, ndugu mpendwa mtazamaji, hii hapa somo nyingine ni KB TV Online, na kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, basi tani alama ya bell au kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu za updating mpya kutoka KB TV Online au Kaka Benja TV Online. Okay, tunapatikana huko Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, na ukitafuta pande hizo andika Kaka Benja TV utatupata. Okay, leo tumekwenda kuamkia upande wa uasi ambao unaendelea nchini humo DRC Congo, pande hizo za Goma, ya tukielekea pande za Kinshasa sasa hivi amani ni full full, ila raia pande hizo wanaendelea kufanya maandamano. Wananchi nchini humo DRC Congo wanazidi kutaka amani nchini mwao, ila M23 inazidi kutangaza ushindi wa kuteka sehemu kubwa ya Goma na bado wanaendelea kusogea pande za Sud Kivu. Pande hizo najua mnazielewa, wafuatiliaji wazuri wa nchi ya DR Congo. Waasi hao wanazidi kuendelea na madereva wanasafisha mizigo nchini humo DRC au wamekwenda kutoka nchi mbalimbali ambao wametoka Tanzania, wametoka huko na huko, wamekwenda kufika DRC Congo na kwenda kupeleka mizigo yao, lakini wamekwenda kukutana na changamsha bongo hiyo, au tuseme wanaenda kukutana na sakata hilo ambalo linaendelea pande hizo za DR Congo, na wanazidi kuongea mengi kuhusiana na kwamba hawazoei mambo ya hivyo, mambo ya vita, mambo ya kusikia milio ya risasi. Na tunajua kwamba nchi ya DR Congo, DRC Congo ka 1960 imekwenda kutangazwa, wamekwenda kutangaza uhuru nchini humo, ila sasa hivi hatuoni uhuru wowote. Na ifahamike kuwa nchi ya Rwanda imekwenda kushutumiwa ya kuwa wanakubaliana au wapo pamoja na M23, ila wamekwenda kukanusha kuwa hawahusiani chochote au lolote, hawana mahusiano yoyote yale na M23. Ila kuna kikao au tuseme kuna mkutano wa amani ambao ulikwenda kufanyika hapa Tanzania, ya mkutano ambao walikutana wa rais wengi akiwemo rais wetu shujaa, mtu wa kihistoria, rais wa Burkina Faso au Captain Ibrahim Traore. Ya rais wetu huyo Ibrahim Traore ni rais wa kihistoria, ni mtu ambaye ana msimamo na anafanya mambo ambayo kidogo hayana mfano, na kulikuwa marais mbalimbali. Okay, najua kwa wale ambao wamefuatilia mkutano huo basi mnawafahamu na ni marais ambao wapo vizuri sana, ila katika rais ambaye alikuwa amealikwa na kuna marais ambao amealikwa ila kujumuika, ila walikuwa kwenye kikao kwenye njia ya mtandao, ila na rais wetu wa Rwanda ni rais ambaye naye ujumbe ulikuwa umefikia, ila alikataa kuhudhuria kwenye kikao hicho, na mpaka sasa hali ya Kongo sio nzuri, kwa sababu raia bado wanazidi kuandamana katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Kongo, bado wanaendelea kuandamana na kutupa au kuunguza picha za rais wa nchi ya Rwanda Paul Kagame na kuunguza bendera za nchi ya Rwanda, na bado wanazidi kuitupia maneno machafu sana rais wa Rwanda kuwa Paul Kagame ni moja kati ya watu ambao wanasapoti jambo hilo, na sijui kama Umoja wa Kimataifa unazungumzia nini au unazungumzia jambo gani kuhusiana na machapo au machafuko ambayo yanatokea nchini humo DRC, kwa sababu kuna machafuko ambayo yanatokea kwa upande wa watoto na wazazi, yaani wote tofauti tofauti, mpaka sasa hivi wanazidi kuingia kwenye makambi tofauti tofauti, sijui Umoja wa Kimataifa, kwa sababu mpaka sasa hivi nchi ya Kongo haina amani. Mpaka kuna baadhi ya wazalendo wanasema kuwa kuna maneno tofauti tofauti ambao wanaongea. Kuna wale ambao wanaongea kwamba hakuna kifo ambacho kinazidi kulanganiwa nchi yako, na sijui wanaongelea nini kuhusiana na nchi ya DR Congo kuliangaliwa sehemu ya nchi yake. Kwa wazalendo wanasema kuwa bora afie nchi yake kuliko kukimbia nchi yake. Wanasema hawatatoka, bora waende wakafie Rwanda, bora wasogee mpaka Rwanda, kwa sababu wanasema kuwa sehemu ambazo zinatokea waasi au mashambulizi ni pande hizo hizo, na ila Rwanda wanakanusha kuwa hawana mahusiano yoyote yale na M23.
Ko kama unahitaji kupata habari ambazo zinaendelea na news mpya, basi usikose kusubscribe tena na kulike, subscribe, like, comment ya, ili uwe mwanafamilia na uzidi kujua mengi. Ila pray for Congo man, pray for Congo kwa sababu Congo ipo kwenye hatua mbaya sana mpaka sasa hivi, hatujui inaelekea wapi. Ila ya tunaamini nchi tofauti tofauti zinazidi kwa kushusha usaidizi kwa ajili ya Kongo. Tanzania imeshusha usaidizi nchi tofauti tofauti. Ya tutakwenda kujua mengi, ya M23 ndio waanzilishi wa fujo hizo. Yep.
Hii ni KB TV Online. Baki nasi.